Ipo na yule kiongozi mwenyewe naye tayari shafariki. Eh? Sasa fikiri mwanangu tutafanyaje huu mchongo?
Hapo ina jinsi. Itabidi kila mmoja apambane juu ya maisha yake. Lakini sitoweza kurudi hivi hivi.
Kweli kabisa, uko sahihi. Kwa sababu tayari nilisha hapa kuingia katika ajira ya kifo. Basi nitahakikisha mpaka mzigo nao. Na kwa sababu yule kiongozi alifariki, na maana mzigo tukiupata unakuwa chini yetu. Sikia. Sikia sasa. Kama tukua mwindaji, inabidi tumfuatilie. Mzigo tusimkate.
Ila lakini inabidi uondoke na mali.
Naleta heshima kwa ajili yenu.
We, mbona uko peke yako?
Mimi nazingua. Kwani mlipita wapi? Najua ile tukio huko nyuma.
Amna.
Yule banta yule kiongozi yule kafa. Yule demu mrefu yule naye kafa. Yule demu mrefu alivyokufa hivi alivyoanguka chini pu alipigwa mshale. Mimi na ule woka na ule jamaa mweusi ule. Kila mtu amepita kivyake, usijue watu amepita wapi.
Kwa mtu kuniambia Ayawana amefariki.
Tayari. Hey.
Na Bantam.
Tayari.
Sura mama. Na wajambazi, unasikia?
Haina budi, inabidi kupambana zidi iwezekanavyo, tuondoke na mali. Inabidi tupambane zidi iwezekanavyo. Inabidi kuondoka katika eneo hili ili twende tukajipange vyema, kwa sababu eneo la tukio tunaliona.
Acha utani bwana. Tuondokaje wakati mali ile pale? Mimi naenda kuchukua. Wewe vipi?
Wewe utaondokaje wakati pale kuna ulinzi?
Ulinzi gani huo? Unaona mtu pale?
Nyakia, kuna walinzi pale. Hebu acha ubishi.
Mimi naenda mimi.
Wewe ni mwanamke tu.
Acha kuzingua, unajua. Wewe unajua nilikotoka wewe. Tumekutana tu hapa, niache. Vipi? Mali ziko zile pale. Maisha huo. Ni kama mnasipa sipa.
Afu alitiga amekaa masafa marefu. Huyu inaonekana ni sniper.
Na sniper.